The Switch.
Hii hapa unaiona nyuma hapa ni timu ya asubuhi. Jembe moja lipo kwenye kipindi, Maulid Kitenge, mndewa mwenzangu, na yupo hapa mrembo wetu Salama Dakota, First Lady, lakini yuko Charles William mbunge mtarajiwa, lakini tunaye hapa Big Daddy, David Rwekiza, Rwenyagira. Kuna lile la tatu
Bwana ni David Rwekiza Rwenyagira, Big Daddy. Karibuni.
Mwaya. Bana, kama ambavyo mmeona Teleza na Tezza ambavyo imeenda, lakini ni hivyo hivyo kampuni yetu kwa maana ya Wasafi bado imeendelea kufikiria zaidi kupitia vipindi vyake, hasa katika kipindi hiki hapa ambacho tunasumbuliwa vyema tu na ugonjwa wa Corona, na kila kundi limeweza kuwa na kupata athari katika upande wake. Sasa nje ya hii ya vijana, sisi kama kipindi cha Good Morning na timu nzima Good Morning tumeweza kuziangalia familia katika jicho la pekee sana. Yaani ningekuwa niko hapa na makundi mengine ambao wote hamjashika kamera ningesema tuipigie makofi Wasafi FM, lakini kwa sababu kila mmoja anakitendea kazi mkononi, nikiri tu kusema nashukuru kwa nyinyi kutingisha vichwa. Wakati vijana wanaendelea kuteleza huku, sasa sisi huku wazee tunawadaka. Huo ndio tofauti wa Good Morning na The Switch. Huku mnateleza mnapata ndinga, huku wazee tunawadaka katika mashaka ambayo wako nayo kupitia Corona, ugonjwa huu ambao tuko nao. Asilimia kubwa sana ya watu wako majumbani, watoto wamerudi kutoka mashuleni, tumewaweka majumbani na wako pale majumbani. Lakini pia na sisi kama wazee matembezi yamekuwa kidogo sana kwenda kuzurura na kupiga misele yetu katika kupata 1 2 3 na kipenzi nani yule?
Kipenda Zuena la Azizi.
Sasa haya mambo kidogo yamepumzika na hatuyafanyi. Sasa kwa kuwepo kwa watu wengi nyumbani, maana yake matumizi makubwa ya umeme na maji yameongezeka, ndivyo sivyo? Sasa sisi kama kipindi cha asubuhi Good Morning, tumekuja na mpango kabambe kabisa. Wakati huku unateleza kupata Tezza, basi huku sisi kama Good Morning tutakuamsha katika mazingira ya kipekee sana. Cha kwanza tunakuhakikishia katika muda huu ambao uliokuwepo sio chini ya miezi miwili mpaka mitatu, tutawalipia bili ya maji wasikilizaji wote wa Good Morning katika kupambana na Corona. Sasa wote, kwa maana ikiwa wewe ni mmoja kati ya wasikilizaji, namna pekee ambayo utaenda kusikiliza kipindi cha Good Morning, tutakuelekeza ni hatua gani ambazo wewe utapaswa kuzichukua ili kuweza kujishindia kulipiwa bili ya maji. Na ni rahisi sana, njia ni nyepesi, dhumuni ni kusaidiana katika wakati huu hapa. Kwa hiyo zoezi lako ni moja tu, wewe baba familia, mama familia, msela, ngoma ngumu kama mimi na vijana wengine, kama unatumia maji katika nyumba ambayo ulikuwepo nayo ama nyumba unayoishi na umeletewa bili, basi endelea kusikiliza Good Morning. Good Morning itakulipia bili ya maji katika muda usiopungua miezi miwili mpaka mitatu, na tumeiomba kampuni twende twende hivi kama sita sita hivi ili tuweze kuiondoa hii Corona moja kwa moja. Lakini hatujaishia hapo, tumeenda mbali zaidi. Hii bili ya maji tutaomba, njia pekee ambayo tumeifikiria mbaba, ni kwamba tutazihitaji zile bili. Kwa wale ambao watakaoweza kushinda lile zoezi watatutumia hizo bili na sisi tutazilipa moja kwa moja. Hatukuishia hapo, kuna jambo lingine la kipekee kabisa muda huu hapa wa Corona. Tunaamini nyumbani pale watoto wanaangalia sana series, mamovie haya na nini, wakina Mkandala Rufuvu wakitamba pale, akwenda kule kwenda kuchukua na bunduki kubwa sana, anampiga bunduki ile ya tumbo. Sasa hizi zote sisi kama Good Morning tumeamua tuubebe umzigo kuwapunguzia machungu wasikilizaji wetu wa vipindi vyote vya Wasafi FM. Namna kipekee kabisa kila familia itajishindia unit 50 kutoka kwa Good Morning kipindi hiki. Makofi kwetu tafadhali. Namna ni pekee tu, na hii itaenda miezi miwili mpaka mitatu. Mimi napata faraja sana ninapoona management yangu inarudisha kile kidogo kwa jamii yake na timu nzima ya Good Morning ikiwa inafanya hivyo. Namna ya kipekee ni kwamba wewe endelea kusikiliza Good Morning na sisi tutakupa njia pekee ambazo wewe utaweza kuzifanya, na hivyo ndivyo ambavyo itakavyokuwa. Na namna pekee ambayo itakayotokea ni kwamba wewe utajishindia unit 50. Unit 50.
Za luku yako, na sisi ndio tutakaokulipia. Tutafanya hivi miezi miwili mpaka mitatu katika muda wote tunaendelea kupambana na COVID-19, na kama hali itaendelea kuwa kama ambavyo ilivyo, maangalizi yataendelea kuwa mengi zaidi, tunahakikishia tutaongea na uongozi wa Wasafi FM, Wasafi TV, tuongeze kidogo iwe miezi 6, ikiwezekana iwe 8, hata kama ikiwezekana iwe mwaka mzima, kwa sababu kwa taarifa ambazo niko nazo kuna unity zaidi ya 10,000 zimetengwa na management kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wenzetu katika muda huu hapa wa Corona. Mimi naitwa Zembwela.
Niongeze kidogo. Yes, asante sana Zembwela. Nadhani sikuwa na haja ya kuongeza kitu kidogo, na naomba niweke kitu sawa hapa vizuri. Nataka tusirudi kule ambako tangu mkurugenzi wetu alipotangaza kwa mfano kulipa kodi, kila siku ya Mungu watu wanajaa nje ya geti, hawasikilizi utaratibu. Sasa raha ya kulipiwa, kupewa unit hizi ambazo Zembwela amezisema kupitia Good Morning habari asubuhi, na kulipiwa bili ya maji, sikiliza kipindi, hapo ndipo utapata maelekezo vizuri na namna ambavyo utafikiwa kuweza kulipiwa bili hiyo. Usizibebe bili zako alafu uje nazo hapa. Wewe sikiliza redio, tazama television, fuatilia YouTube yetu, unapata maelezo mazuri na tunakulipia vizuri sana. Karibuni sana.
Okay.
Mengi yameshazungumzwa na wenzangu Zembwela, David Rwenyagira. Nadhani kilichobaki ni utekelezaji tu, na kikubwa ni kukukumbusha msikilizaji kuendelea tu kusikiliza 88.9 Wasafi FM. Lakini naamini muda huu kina baba, baadhi ya wanawake tunakuwa tunatumia muda mwingi sana kukaa majumbani, especially kwa wale ambao pengine hawana mizunguko ya lazima. Kwa hiyo muda mrefu wanakaa nyumbani, wanaangalia series, wanaangalia vitu ambavyo maybe kwenye television na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama ambavyo kampeni yetu, kama ambavyo Zembwela amezungumza, kikubwa zaidi tuendelee tu kuifuatilia vizuri kabisa Good Morning ya Wasafi FM, Good Morning, habari ya asubuhi, na kila kilichozungumzwa hapa, kwa maana ya kwamba units pamoja na hizo bills za maji zitalipwa kupitia Good Morning.
The Switch.